Mtazamaji wa Clouds TV pamoja na Clouds Digital, hapa zoezi la uokoaji wa watu ambao wanatajwa kuwepo katika jengo hili linaendelea kufanyika na wataalam kutoka maeneo mbalimbali. Timu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Jeshi la Kujenga Taifa JKT, timu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linaendelea kufanya kazi yake hapa, lakini pia wasamaria wema kutoka maeneo mbalimbali. Timu ya Kikosi cha Msalaba Mwekundu pia kinaendelea kufanya kazi yake ya uokoaji katika eneo hili. Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa huu wa Ilala, Crispin Lubia Zima, amesema zoezi hili bado linaendelea kufanyika. Zipo baadhi ya changamoto za hapa na pale ambazo zinajitokeza ikiwemo eneo hili kutajwa kuwa dogo kulingana na uhalisia wa hitajiko la watu kuokolewa, lakini wataalam kutoka maeneo mbalimbali nao kwa nafasi yao wameendelea kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kwa ufanisi ili basi kuokoa uhai wa wale ambao wanatajwa kuwepo katika eneo hili. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Clouds TV Digital, Radio Clouds Radio, Clouds TV, lakini pia katika maeneo mbalimbali ya mitandao yetu ya kijamii utaendelea kupata update zote zinazoendelea kutoka katika eneo hili la Kariakoo hapa mtaa wa Kongo na Mchikichi, ambapo tukio hili la kuanguka kwa ghorofa limetokea.